Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Bado tuko eneo la tukio la maombolezo ya ndugu yetu Ruge Mutahaba. Mbele yetu bana tunaye kapteni wa Bongo Flava Tundaman ambaye pia ni moja ya waombolezaji wa msiba huu mkubwa. E bana Tundaman, vipi brother?
Poa vipi?
Poa, pole sana.
Shapoa boss.
Bana, hebu tuanzie hapa. Tumeona msiba umekuwa ni msiba mkubwa sana, kila mmoja anazungumza stori yake kati ya yeye na Ruge Mutahaba. Kwa upande wako wewe, kipi unacho cha kuzungumza?
Ya, msiba umekuwa mkubwa kwa sababu alifariki pia ni mkubwa zaidi. Kwa sababu mimi nikisema hivyo ni kwamba kwa upande wangu mimi nisingekuwa kapteni bila Boss Ruge. Mengi ameyafanya, mengi amenipambania mpaka mara hii nimekuwa Tundaman. Kwa hiyo kitu kikubwa nasema katika mziki, Boss Ruge alikuwa kama vile ni baba. Katusaidia kutoka chini mpaka tumeweza kujisaidia wenyewe kupata 200 300. Ni kitu kikubwa ambacho tungekuwa wenyewe nafikiri tusingeweza. Sasa hivi tungekuwa tunacheza mpira tu huko, sasa hivi tungekuwa labda tunapiga debe huko, lakini kupitia Boss Ruge nafikiri mpaka sasa hivi nimekuwa Tundaman, nimekuwa kapteni, napata riziki zangu na familia yangu, nafanya mambo yangu kwa sababu ya Boss Ruge. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye mimi kwa upande wangu namzungumzia ni shujaa kweli katika shujaa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko front kwenye tatizo lako, ni sio mtu wa kumpoteza. Yaani mtu ambaye yuko mbele katika tatizo lako na ukampelekea shida yako akaitatua kwa muda, isiwe ya kifedha hata kwa mawazo, ni mtu fulani ambaye ni kiukweli kabisa lazima uumie ukimpoteza. Na ndio maana leo unakuta watu wengi wamekuja kwa sababu nilikuwa nahisi labda kanisaidia peke yangu, lakini namgundua kwamba amesaidia watu wengi sana ambao this time walitamani aendelee kuwepo, ila sisi tunampenda, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Bana, umepata mawili matatu kutoka kwa captain wa Bongo Flava Tundaman. Umeelewa vitu gani marehemu Ruge Mutahaba alivyokuwa anavifanya kwa vijana, ni kuwavisha mataji ya kujiamini na kusimama kuweza kujisindikiza yeye mwenyewe kwenye level za maisha ambazo anazihitaji. Sasa Tundaman, nikikupa nafasi ya kuwa waziri mwenye dhamana ya habari, sanaa na michezo, na tunaona vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii pale Instagram, ambaye Dudu Baya awe ni msanii ambaye yuko chini ya wizara yako, tunaona ana posti clip za kumkashifu Ruge Mutahaba kwenye mitandao ya kijamii, wewe ungemchukulia hatua gani?
Mi kwanza mi mtoto wa Kiislamu, kidini marehemu huwa hasemwi lolote. Kwani mtu akishakufa ni kwamba mjaji ni mtu mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na kitu kikubwa ni kwamba siamini kwamba Boss Ruge ana kitu kibaya kwa wasanii. Siamini sana kwa sababu yani unakuta asilimia kubwa watu wamefanikiwa kupitia mgongo wake. Lakini akili ya kila msanii ni tofauti. Sio pendangu, umeelewa? Yaani msanii anasaidiwa, anafika kwenye hatua fulani atakao ujisaidie mwenyewe. Mtu ambaye yani Boss Ruge anachokuwa anakifanya ni kwamba wewe huwezi kutembea, anakufundisha kutembea, unaweza kutembea, ukianza kukimbia tena, kimbia nenda. Lakini kuna watu labda walikuwa wanaamini kwamba labda Boss Ruge aanze kuwasaidia from the scratch mpaka sijui mpaka wanapokuwa wazee na familia yao na vitu kuu. Nope, kwa sababu watu wanakuja, wewe unakwenda, mtu anaenda, anakwenda, anakwenda. Mimi ukiniambia miaka 5 iliyopita au 4 iliyopita, Boss Ruge alikuwa ni mshikaji wangu tu. Tuwezi kuongea deal la kiti, lakini tayari kwenye muziki sihitaji tena muziki support kutoka kwake. Labda anaweza kuwa na event akanitaka mimi lakini sio tena kashanisaidia nyuma, kashaniweka sehemu ambayo naweza kujisaidia. Lakini labda kuna watu na fikra zao wanataka mtu ambaye anaweza kusaidia siku zote. Na siku zote mtu ambaye anakutoa from the scratch, au sio bwana? Akikupa kiasi kidogo cha hela, si ndio? Umeelewa? Wewe baba yako wewe, mfano mtu akifanya kazi anahitaji nini? Anahitaji mkataba. Labda mtu wewe unafanya kazi sehemu fulani kwenye TV, kwenye redio, anahitaji mkataba. Lakini mimi siamini kama kwenye familia yako nyumbani baba yako anaweza kukutuma kazi hiyo hiyo ambayo unaweza kufanya ofisini ukamwambia naomba hela au naomba mkataba. Haiwezekani. Yaani kwa hiyo swala kuna vitu ambavyo vinahitajika ki professional tu kwamba yule ni kama baba. Baba akikutuma sehemu akikupa hata shilingi 100, huwezi kumwambia baba 100 ndogo, nitahitaji 500. Haiwezekani. Kwa hiyo labda mimi upeo wangu tu mdogo wa kufikiria, lakini mimi nafikiria kwamba Mimi sometimes kuna mwaka wa kwanza wakati nimetoa mwili unatamani, na mwaka unaofuata nikatoa nipe ripoti. Nakumbuka kipindi kile Boss Ruge aliniambia mbona unataka shilingi ngapi katika show zangu? Nikamwambia sihitaji hela kutoka kwako. Alikuwa aliniona mimi mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu, akasema mimi sihitaji hela kutoka kwako. Na kwa nini nipate hela? Mimi nifikishe sehemu ambayo nahitaji mimi nifanye kazi, nifanye kazi nirudi. Lakini sihitaji hela kutoka kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu naona kabisa kwamba mpaka nimefika hii hatua ambayo nimefika, watu wengi hawajui, lakini mimi najua kwamba huyu amesaidia. Kuko kuna Bonge, kuko kuna Babu Tale, lakini yule amefanya mpaka nimekuwa mtu fulani. Sio, umeelewa? Na mimi mpaka naongea kwamba huyu lazima. Kwa hiyo point yangu ni kwamba kumbe kuna mtu anaweza akasaidiwa, lakini pia akahitaji anachotaka kutaka. Watu hao wapo, kwa sababu kulipa fadhila inawezekana na roho ya mtu. Tenda wema, nenda zako. Kwa hiyo nafikiri kuna mengi ameyafanyia marehemu mazuri, kwa hiyo watu wanalipa mabaya. Lakini mtu ambaye anamzungumzia vibaya Boss Ruge, kiukweli kabisa sio mtu ambaye anatakiwa awe kwenye jamii, kwa sababu sio kitu kizuri. Kwanza marehemu aongelewi vibaya, aongelewi vizuri.
Marehemu huwa aongelewi vibaya. Swali langu liko pale pale, ungekuwa waziri wa habari, sanaa na michezo mwaka huu 2019, ni hatua gani ungemchukulia msanii wako Dudu Baya kwa kile anachokifanya kwenye mitandao ya kijamii kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba?
Nafikiri kuna sheria. Kwa hiyo kama ningekuwa waziri, ningejua kutokana na kosa ambalo mtu amelifanya kisheria likoje. Kwa hiyo hatahukumiwa kisheria. Kwa hiyo mimi labda nitatoa tu tamko kwamba anatakiwa achukuliwe, apelekwe sehemu ambayo sheria ndio inafuata. Kwa sababu waziri kama waziri hawezi kutoa hukumu yeye, kwa sababu kuna katiba zipo, kuna sheria zipo. Kwa hiyo mimi naweza kutoa kauli kwamba yule akamatwe, apelekwe, akahojiwe. Kwa hiyo atakavyohojiwa, sheria ikimuona kama imembana kwamba amevunja sheria, basi atakiwa ahukumiwe kisheria kutokana na sheria na inavyosema. Lakini mimi siwezi kusema kwamba atakiwa vibao achape viboko 10 au atakiwa apigwe vibao wakati sheria haisemi hivyo. Kwa hiyo kama waziri lazima afuate sheria za nchi zinavyosema, ataka sheria ikoje, atahukumiwa kisheria tu.
Tundaman angekuwa waziri, hatua ambayo angeichukua kwa msanii wa Bongo Flava Dudu Baya kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba, mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi Clouds Media Group, angetoa tamko la kukamatwa. Sasa endelea kutazama Kaskazini TV sababu bado tuko eneo la msiba Mikocheni B jijini Dar es Salaam. Yale yote ambayo yanaendelea utayapata kupitia Kaskazini TV. Mimi naitwa Gwamo Dizo kwa faida ya watazamaji.